Usisahau kusubscribe kwenye channel yetu ya YouTube. Bonyeza neno limeandikwa subscribe, alafu itakuja alama ya kengele, bonyeza kengele hiyo. Utakuwa wa kwanza kabisa kupata video zetu zinazopanda mtandaoni kwa wakati huo. Barikiwa sana, tunakupenda.
Ehe.
Shuhuda wa pili, nilikuwa na kesi ilikuwa inaniandama toka tarehe 9 mwezi huu.
Ehe.
Ilikuwa ile kwamba nilifungwa kifungo kati ya miaka 2.5.
Ulitakiwa ufungwe kifungo miaka Ehe.
2.5. Basi Jumapili nilivyokuja hapa niliandika karatasi.
Ndio. Ehe.
Nikasema mtu wa Mungu niombee nisifungwe.
Ni kweli niliiona.
Yes, nilipokuja hapo kaniombea siku ya Jumapili hiyo hiyo, nilikuwa Jumamosi yake nilikuwa nimepigiwa simu na yule.
Ehe. Kesi ilikuwa inasemaje?
Kesi ilikuwa ni ya ukatili.
Ukatili wa nini?
Wa kijinsia.
Ehe, tuendelee.
Basi kwa hiyo nilikuwa nimepigiwa simu kwamba Jumatatu ujiandae, tutakupeleka mahakama ya wilaya.
Ehe. Ehe.
Kwa sababu wakili wa ile kesi amesema huwezi kwenda kwa mahakama ya mwanzo, utapelekwa mahakama ya wilaya.
Ehe. Ehe.
Na yule askari akaniambia kwamba ukipelekwa mahakama ya wilaya maana hata mzamana haupo. Unatolewa kwa unapelekwa Butimba. Kama utakuwa unahudhuria kesi kutokea Butimba unakuja mahakamani.
Kwa unatoka Butimba Mahakamani.
unakuja mahakamani. Basi nilivyokuja hapa Jumapili ukaniombea, Jumatatu nikapigiwa simu kwa sababu ile kesi ilikuwa imeleta mizunguko mingi, nikaa nimefikisha kwa mkuu wa mkoa.
Ehe. Ehe.
Basi mkuu wa mkoa akampigia RPC hii simu, nikaa nimepelekwa kwake.
Ehe.
Nikatoa maelezo ilivyokuwa mimi baina yangu mimi na wale walimu ambao tuliweteana shida.
Ehe.
Tukafika hatua kushtakiana.
Ehe.
Basi kwa hiyo Jumanne ambayo ilikuwa nitafikishwa mahakamani, nilikuwa niko Mwaroni nafanya zangu biashara kule, nikapigiwa simu na RCO kwamba mheshimiwa mkuu wa mkoa amesema yani kesi ya mlio ndani ya masaa 2 turudishe majibu sahihi.
Ehe. Ehe. Mhm. Ehe.
Basi nikamwambia mimi nauli sina, na sio kwamba ilikuwa siku sina.
Ehe.
Nilikuwa na ile nikamwambia mimi nauli sina.
Ehe.
Akaambia chukua pikipiki utakuja nikulipie huko.
Ehe.
Akasema wale wote washtaki wako wote wamefanyaje, wamekusanyika, wamekuja, wamefika.
Ehe.
Na yule wakili yupo na yule afande mwenye faili yako yupo kafika.
Yaani hapo ukiangalia tunaona jere na kuita. Manake Yesu anamuuliza yule mwanamke, anasema, anamuuliza washtaki wako wako wapi? Baada ya kulaza mbio. Ehe, twende.
Basi nikachukua pikipiki nikaenda. Ilikuwa saa 3 nilipofika yule wakili nani nikamkuta RCO na RPC. RPC akamwambia muyaongee muyamalize, ikishindikana turudishe kwa mkuu wa mkoa.
Ehe.
Basi nikasema sawa. Tulipofika yule mwenye jarada langu sasa likaletwa.
Ehe.
Basi wakati wanalisoma akasema kwamba huu ushahidi haueleweki. Yaani hauna kichwa, hauna miguu
wala mkono.
Wala hauna mguu. Kwa hiyo akasema kuanzia sasa hivi kesi haendi popote. Mimi kama nani wakili wa serikali nimeikataa kwa sababu ushahidi wake haujitoshelezi na maelezo yale hayana mashiko.
Ehe.
Kwa hiyo karatasi ikapigwa X pale pale. Kwa hiyo ikaambiwa kwamba tunarudisha majibu kwa mkuu wa mkoa kwamba Jennifer yuko huru, hapelekwi popote na mtoto arudishiwe.
Muujiza mkubwa huo. Wanafika manaka anatakiwa aelekee wapi? Butimba. Hapana, kesi imeisha, nendeni nyumbani.